A very good afternoon. I trust that you are doing well this lovely Saturday. Welcome to KTN Weekend at 1. My name is Grace Nganga. Now, Mombasa Governor Abdulswamad Sharif Nassir has faulted the national government over the flooding experienced in most parts of the coastal city. The governor defended the county government, saying the flooding was not as a result of poor drainage, explaining that it was caused by the ongoing and incomplete road projects. Speaking at the Tudor area in Mombasa, Abdulswamad saying that parts of the roads that were flooded were built by the National Rural Roads Authority, KeRRA. The rains that has been pounding the region for several days now has left several families in the county displaced.
Familia 3,800 takriban zimeweza kuathirika, na pia vile vile watu watatu wameweza kufariki katika wale ambao kwamba tumeweza kupata uthibitisho nao. Wawili walikuwa hapa hapa Chuda bandarini kwa sababu makazi yako karibu sana na bahari, na pia vile vile mwingine alipigwa na shoti katika maeneo ya Bangladesh. Tunawasihi tena kama tulivyokuwa tukizungumza pale mbeleni, zile nyumba zilizoko karibu na baharini ni muhimu sana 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 watu waweze kuondoka. Katika zile utabiri ule ambao kwamba ulioko ni kuna uwezekano wa hii mvua kuweza kuendelea hadi siku ya Alhamisi. Ya Mungu ni mingi, lakini katika ule utabiri ulioweza kuletwa kutoka kwa Meteorological Department, yani wale watu wenye kuangalia mambo ya anga, ni kwa hii mvua itaendelea hadi siku ya Alhamisi. We as a county had set up with almost 31 areas, but it seems some areas that we had set up, the public was more comfortable in other areas that were within that area. So badala ya kusema kwa tunaanza kuwa na yetu na public wamefanya yao, we will go to what the public needs. A decision that will not be emotional. I need to make a decision that is going to be firm on the people. But if need be, that there's a need that we have no option except to put a building down, we will have to put a building down. But I want to assure you, in some areas, it is not an issue of a building. It is an issue of a whole township.
All right, and from Mombasa to Wajir County, where